Ndugu kijana Uhuru Kenyatta, maji ya Simba Arati ground, president wa sita wa Jamhuri wa Kenya na deputy Ndindi Nyoro. Nataka kusema hivi ya kwamba imefika wakati sisi kama vijana tuanze kujipanga bila kupangwa na wengine, ya kwamba kama kuna mtu anataka kusimama mambo ya rais, utakuja tuambie agreement kati yako na sisi kama vijana hapa Kenya, kwamba kwa sababu vijana ndio watu ambao wanaumia zaidi kushinda kila mtu. So mimi kama kijana ambaye ni kijana ya Uhuru Kenyatta ambaye ya kwamba babangu amestaafu kama rais, so mimi ninasema, ninaambia kwamba vijana wote mahali pote mlipo, tushike Simba Arati, ya kwamba Simba Arati ni mtu ya maendeleo, Simba Arati ni mtu ya vijana, Simba Arati ni mtu ya wamama, Simba Arati ni mtu anajali masilahi ya walala hoi. Kwa sababu gani? Huyu Simba Arati alipokuwa mbunge hapa Nairobi Dagoretti, Simba Arati alikuwa analisha vijana 400. Mtu ametoa pesa yake ambayo mtu mwingine hajasaidia kutafuta, na akachukua akaenda kununua naye pikipiki 400 na akapeana free bure bila kulipa ndururu. Wewe kazi yako ni kuamka asubuhi unaendesha pikipiki na pesa unaweka kwa mfuko yako. Huyu ni Simba Arati, governor mchapakazi, inaitwa Excellency, mtukufu governor. So tunaomba bwana governor Simba Arati, tafuta mheshimiwa Ndindi Nyoro, mbunge mchapakazi, mbunge ambao ukienda katika constituency wao, constituency ambayo inaitwa ukienda constituency ya Ndindi Nyoro, ya kwamba utapata kwamba mheshimiwa Ndindi Nyoro amelipia kila mtoto karo ya shule, ya kwamba pale Kiharu constituency mama mboga na wale mawajane na wale maskini ambao wana fedha ya kutosha ya kusomesha mwanawe, Ndindi Nyoro amelipa pesa. So wale ambao wana pesa wanachukua shilingi 100 kwa term, hiyo ni secondary. Wewe unachukua shilingi 1,000 unapeleka kwa shule kwa term. Huyu ni mbunge ambaye amefanya kazi, mbunge ambaye anajulikana kama Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency, mchapakazi kijana, amenishinda tena mwaka moja. So huyu ni kijana. Ukiangalia Kisii pia kwako na kijana, kijana mchapakazi, kijana si muoga. Mimi kama mjukuu nimejifunza kwa mkono ya William Ruto ya kwamba kitu unachukua si kupewa, na Simba Arati ako na damu ya kuchukua. Tulichukua gavana wa Kisii, wale wazee wote kina Sam Ongeri wale walikuwa wanasema watapewa ticket, tukamwambia kama wenye wanapewa ni sisi vijana. Simba Arati akakuwa gavana. Saa hii Simba Arati anaenda kuwa gavana. So anza kujipanga ya kwamba Simba Arati anajipanga kuwa rais. So ukikaa unasema kwamba atakuwaje, endelea kuuliza jinsi tuliuliza wakati wa Ruto, leo ni president, unauliza Ruto alikuwaje president. So nasi pia tutakuwa kwa serikali, nitakupanga kwa serikali ya Arati, utauliza mjukuu ananipanga vipi. So anza kujipanga ya kwamba nimewapea direction kama vijana, tushike Simba Arati kama rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya, alafu deputy wake ni Ndindi Nyoro. So tuanze kujipanga na interior minister ambaye hii mambo ya vita Samburu sijui na Baringo, tuko na dawa ya Samburu, tuko na dawa ya Baringo, tuko na dawa ya Elgeyo Marakwet katika serikali ya Arati na Ndindi Nyoro. Kwa sababu gani? Tutapea Ledama Olekina kama minister wa interior, na hiyo pusi ya Samburu na Baringo itakuwa imeisha, kwa sababu Ledama hataki ujinga. Kwa sababu kama wale majangili tutaambia wanajeshi weka risasi kwa kijana yote ambaye akatoka Samburu na Baringo, na hiyo mambo tutakomesha. Kwa sababu gani? Wale majangili, kuna baadhi ya wanasiasa wanajua hao majangili. So tunasema kwamba vijana, mahali popote mlipo, muanze kujizoea. Ukiona Simba Arati musione kama gavana wa Kisii, uone kama rais wako wa sita wa Jamhuri wa Kenya. Ukiona naona Ndindi Nyoro usione kama mbunge wa Kiharu, hawane kuona kwamba huyu ni deputy president wa Simba Arati. So tumejipanga sisi kama vijana, na kuna wale wanangoja, endeleeni kungoja. Na wale wanauliza Raila Odinga anaenda EU anaacha nani? Raila Odinga anakuacha na mama yako na baba yako. So wacha kutuuliza maswali, baba unatuacha nani? Baba anaacha na baba yako na mama yako. So imefika wakati Raila Odinga kama baba ya Afrika, yeye pia aende enjoy mali ya Afrika. Baba aenda pumzike AU Addis Ababa, kuna nyumba kubwa, kuna private jet na kuna security ya kutosha na mshahara yake ni milioni 4 kwa mwezi. So wacha baba aenda kule mahali polepole. Kwa sababu gani? Baba ametupigania na baba amesema ya kwamba Simba Arati ni chairman ya machairman. So tuko na chairman ya machairman ambaye anajulikana kama Simba Arati. Na ukiona 001 usione Joho kama former president, kama former governor. Ona Joho kama prime minister ambaye atachukua kwa mkono wa baba, kwa sababu baba ndio prime minister sasa hivi. So baba akisitafu atakuwa na handover mambo ya kiti ya prime minister kwa Ali Hassan Joho. Hiyo ni serikali ya Arati, serikali ya Ndindi Nyoro na serikali ya Ledama Olekina na serikali Caleb Amisi. So tumejipanga. So wale wanaongoja, endeleeni kungoja. Na hii ni onyo, nataka kuonya jamii ya Mount Kenya ya kwamba wakati imefikia, kama mtajipanga mtapangwa. Mwanza kulia kwamba oh, sijui tax ni mingi. Hiyo tax ni mingi. Si Kimani Ichung'wah ndio majority leader?
Nani alileta proposal ya nani ya mambo ya financial bill kwa parliament? Si ni Kimani Ichung'wah? Wakati walikuwa wanarusha makalio zao kwa parliament wakisema kwamba tunapitisha bill. So my friend, lipia tax ya avocado polepole, usilete vurugu kwa serikali yenu. So hiyo ndio mambo yenye iko, nianze kufanya kazi kulingana na jinsi mambo ilivyo. So katika hizi tax mingi, serikali ya Arati na serikali ya Ndindi Nyoro tutaondoa hizi tax ya avocado, kitu ambayo imeletwa kisi ya ukumbavu ambayo inajiita ati ETM. ETM inamaanisha kwamba ile miti yako ya avocado utalipia tax, ile miti yako ya maembe utalipia tax, ile miti yako ya paipai utalipia tax, kwa sababu ukumbafu ya baadhi ya wanasiasa kama Kimani Ichung'wah ambao walikuwa wanafikiria kwamba watakuwa kingpin. Kimani Ichung'wah, anza kuzoea Ndindi Nyoro kama vice president hapa Kenya. Ukiona Ndindi Nyoro usione kama mbunge wa Kiharu ya kwamba uone kama naibu ya rais wa Simba Arati. So ukikutana Ndindi Nyoro anza kuzoea Ndindi Nyoro ni kwamba yeye amepita kiwango. Kwa nini unaona Ndindi Nyoro akienda Nyanza hakuna mtu anampiga? Akienda huko Rift Valley hakuna mtu anampinga. Akienda Malipota hakuna mtu anampinga. Kwa sababu gani? Kazi. Na shajua ya kwamba yeye pia ni vice president. Ashatoka kwa kiwango kwa mambo ya mbunge. So Simba Arati, sisi kama vijana wako tuko tayari kufanya vyovyote. Ukisema turuke, hatutakuuliza, tutakuuliza swali rahisi. Unataka turuke mita ngapi ama maili ngapi? Hiyo tu. Swali zingine tutauliza baadaye kama tumesharuka. So tuko nyuma yako kama bakteria na tutakudefend kama rais wa vijana Simba Arati. Wewe ndio chairman ya machairman. Na wale watu kwa watu wa Jubilee, nimehama Jubilee, siko kwa Jubilee kwa sababu Jubilee imejaa cartel. So Kioni, I'm no longer a member wa Jubilee, nimehama. Nimeingia ODM chini ya chama cha Arati, nimetoka huko.
Hey, karibu. Welcome, welcome. Karibu.
So tafadhali ukiniona usinione kama Jubilee.
Jubilee iko na ukiritimba.
Jubilee kuna kiritimba, na kuna kumbafu, na kuna cartelism, na kuna ujinga zoom. So siko huko.
Umeacha.
So niko chama cha ODM chini ya chairman ya machairman honorable.
Nishaongea.
Simba.
Honorable.
Feel free at home.
Honorable governor mchapakazi.
Simba.
Mtukufu governor. Niko chini ya Simba Arati, mimi kama mtu yake ya ground, macho ya governor, mahali pote ninapopita nikileta ujumbe, unajua naleta ujumbe ya president. Ya mwisho nataka kusema hivi, ule mama ambaye
Ya mwisho.